Mwingine nitakuachia, unajua
Hakuna Mungu
Bwana Yesu aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama. Mama aliniambia, mwana unaenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, unajua
Kuna Mungu mwingine
wewe aliye kama, oh, hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe.
Anaweza Baba, anaweza, anaweza, Bwana wa mabwana,
Anaweza Bwana, anaweza,
anaweza, Bwana anaweza,
Bwana,
anaweza,
anaweza Bwana,
unitete niende nitete,
Bwana,
nitete Bwana wa mabwana, wewe unaweza
nitetee,
Bwana, nitete,
Bwana,
unitete,
nitetee Bwana,
na uniponye Baba, na uniponye, niponye na unipo Bwana wa mabwana, kwa kuwa unaweza,
Bwana, uniponye,
uniponye Baba,
uniponye Bwana,
uniponye, uniponye,
Bwana,
unifundishe Baba, Bwana wa milele, wewe unaweza, nifundishe, nifundishe Bwana wa mabwana,
fundishe Bwana, Bwana, nifundishe Bwana,
nikomboe Baba, nikomboe, nimefungwa kwa matatizo
nikomboe Bwana,
Bwana, nikomboe Bwana, komboe, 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 nikomboe Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe unatosha, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe unatosha, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Inua mikono yako tuombe, tukaweze kuingia katika neno la Bwana. Baba, ni asante kwa wema wako na fadhili zako Bwana, na karibisha wote dunia mzima, kule kote wanatutazama, mfalme wa falme, wale wote ambao ni wagonjwa Bwana, na wale ambao wako na matatizo Jehova, ninajua kwamba unaweza na hakuna jambo linalokushinda Bwana, ni kwa sababu tumeamsha Bwana. Napinga kila utawala wa giza, yeyote atakayeingia na mlango mfalme akiwa mgonjwa, ninajua Bwana huwa unaponya magonjwa mengi nikiona, lakini hata leo Bwana najua utaponya. Asante kwa matatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeweza kuamini. Mtu aseme amen. Basi tafuta nafasi dakika chache tu ukae chini na Mungu wa uzima akubariki. Wale mnaotutazama popote ulipo dunia mzima, niko nchi inaitwa Kenya, mji mkuu unaitwa Nairobi. Majina yangu ni Apostle Lawrence. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Najua kwamba pasipo na Mungu singekuwa hivi, na kama angenipenda singekuwa hivi. Kumbuka ya kwamba amenitoa mbali kule machungani. Miaka 8 sio mchezo kuchunga, na akaweza kunivukisha mambo mengi sana. Unaweza ukaona hapo kwa online. Kanivukisha kwa ajali, kwa mto, nikabebwa na maji na sikufa. Nikagongwa na gari na sikufa. Kapigwa na wakora sikufa.
Ni kusudi gani? Kwa sababu Bwana alikuwa na makusudi ya mchana wa leo. Basi ofisi yangu ni nabii na Mungu ananitumia. Ni kipawa ambacho Bwana alinipa tangu nizaliwe. Sikuwa najua ni kipawa, nilikuwa nafikiri watu wote wanaonaga. Nilikuwa nafikiri watu wote wanaotaga. Nilikuwa nafikiri watu wote wanaweza ona maono. Lakini kaangalia kitabu cha Joel, maandiko inasema ya kwamba wataona maono na wazee wataota, wale wote ambao watakuwa kwa laini hiyo. Nabii ni muonaji. Katikati ya Mungu na watu kuna nabii. Nilikuwa mfanyi biashara mkubwa sana, nimefanya kazi ya nyama. Mimi ni mfugaji na mkulima. Mimi ni mfugaji na mkulima. Hata sasa nalima. Kuna vitu ambazo waweza gojea Mungu naye anakugoja. Ibada zetu, niko hapa Tuesday leo kuanzia saa 2. Wale wanataka kuniona one on one, we kuja, na ya kuwa mimi silipishi hata dururu. Lakini najua kwamba ukija, maandiko yanasema usigie kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu. Niko hapa kesho. Leo ni unabii. Kuna kitu moja watu hawajajua. Unaweza kuwa nabii ama unaweza tabiriwa na ufungwe na uwe mfungwa. Kwa sababu unaona Isaia alipokuwa Usia anasimama mbele yake, hakuwa na Mungu. Isaia 6 mstari wa kwanza inasema ya kwamba na mwaka ule Usia alikufa, Isaia akamwona Mungu. Isaia ndiye alitabiri kuzaliwa kwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, na alikuwa mfungwa, hakuweza kuona Mungu, hakuweza kupenya kwa mbingu, kwa maana Usia alisimama na akaweka baria. Ninaambia watu kuna baria, zile baria waona barabarani, hata kiroho kuna baria. Danieli aliwekewa baria na baraka zake zilipewanwa na hakuzipata. Niseme nini? Unabii, hata wewe unaniona leo ama umekuja kanisani, mimi sio nabii wako wa kwanza kuja kwake, umeenda kwa wengi. Nataka ujiulize swali, kwa nini unabii wako hautimii? Kwa nini hautimii? Sio manabii hawaoni, wanaona, lakini kuna kile kimefunga. Ukisoma kitabu cha Zekaria 1 inasema ya kwamba watu wengi ya kwamba wanafungwa na wanakamatwa kwa sababu kuna njia ile wangetumia kwenda na kufika kule wanaenda. Lakini kule kuna Wamoabu, kuna Wafilisti na kuna Wahutu na Wagirigashi. Maandiko inasema ya kwamba akawaambia Israeli, na nitaenda mbele yenu nisawazishe wale maadui zenu waondoke, mataifa 7 niwapige, angalau mpate nafasi ya kulima mashamba na kupata mali zenu na mzaani na muongezeke. Kwa nini Mungu anatumia vita kupokonyea watu wake mali? Ni kwa maana kuna baria. Kwa hata wewe kuna baria. Na hiyo baria unatakiwa utafute njia, ni njia gani nitatumia, ni njia gani? Kwenu kuna madhabahu inaongea. Ukisoma kitabu cha Jeremiah 35, ukisoma hapo utasikia kuna wana wa Rekabi waliachiwa laana na babu yao Yonadabu, akawaambia kwamba msilime na msijenge na msikunywe divai. Divai ilikuwa inapatikana kwa nyumba ya Mungu. Kwa hivyo hawangeruhusiwa kwenda, hawangeruhusiwa kulima, hawangeruhusiwa kujenga. Ili waliambiwa hivyo na Yonadabu, wakitaka kuishi miaka mingi, wakitaka kuishi miaka ya amani, wafuate mkataba. Wakafuata. Jeremiah alipotumwa akawaambiwa, waenda uwakusanye hao watu na uweke mabakuli kwa nyumba moja ya nyumba ya Mungu. Walipoitiwa wakasema hatutakunywa. Jeremiah akawauliza, kwa nini mwakaa na taabu hivi na ile hali ya kwamba nimetumwa kwenu na Mungu? Wakasema ya kwamba tunatumikia neno lililoachwa na Yonadabu. Kwenu kuna madhabahu. Madhabahu ya kwenu sio ya kwetu. Na kuambia madhabahu ya kwenu sio ya kwetu. Niliambia watu tukiruka mwaka nikawaambia, mwaka uliopita niliwaambia kwamba ile damu inatafutwa ni ya watoto wadogo.
Na nikaambia watu tuombe sana. Unaona vile kumeenda. Nikaambia watu tengenezeni mitaro. Nikaambia Sakaja, mwambieni atengeneze mitaro. Hakusikia, ni kwa sababu ni nabii wa kawaida. Basi maji ikasomba. Mwaka huu Mungu akanena ya kwamba hilo wingu halijaisha, hilo wingu halijaondoka. Angalia vile sasa Kongo, wale wanakufa ni vijana wadogo, miaka 15 mpaka 35 ndio wananyongwa. Wingu linatafuta watoto wadogo. Nani ataona? Ni nabii. Nabii akiona watu wachukue hatua ili waweze kupinga. Halisemekani ili ya kwamba litimie. Mungu anatuoneshanga lile liko mbele, angalau atuarat tuweze kuvaa nguo za magunia na tuweze kuomba. Bwana akaniambia watu wasione hivyo, kwa maana damu imemwagika Kenya, yaweza leta kiangazi. Nikakwambia habari ya kibunga. Kibunga. Sasa nataka hii mambo yawe yakiandikwa, tuwe tukiomba pale kwa board. Tunavaa magunia na tunavaa nguo za hiyo ili tuweze kupinga, kwa sababu sio kuzuri vile unaona. Watu wanaweza ona ni mwaka wako, lakini igeuzwe kwa sababu itadetermine na vile wewe ulivyo na vile utakavyo attract Mungu akufiche na wingu ambalo linakuja. Basi kesho niko deliverance, deliverance, ukombozi. Ukombozi tunakomboa cha lazima, ni by fire by force. Umeona vile watu wameponywa kansa hapa. Uliona mama wa kansa ya stage 4. Stage 4. Kansa. Kansa ni magonjwa ya kuua. Kansa. Umeona wa sukari, wa kujidunga. Nini haujaona? Magonjwa gani haujaona? Makaratasi ya ukimwi umeona, watu wamepona. Hivyo ningetaka, mimi nimeitwa kwa sababu ya hiyo, na ili kwa sababu huyu wazimu, kwa maana unaona wazimu wanaletwa wamefungwa na wanapona. Sasa kile utafanya wewe ni ulete siku ya Wednesday. Ukileta wazimu leo, wazimu hata umhudumie. Ukiangalia Marko 5, kijana alikuwa anafugwa mpaka Yesu alipokuja, kijana anajikatakata. Marko 5, Bible imejaa kwangu, sasa ni wewe uandike. Marko 5 inasema Yesu alipofika ng'ambo ya bahari, maandiko inasema alikutana na mtu aliyekuwa amepagawa na mapepo, alikuwa anafungwa na minyororo, ile hali ya kwamba hangekaa kwao, anakata minyororo kwa sababu it's a spiritual matter, it's not a physical fight. Marko 5 walipokutana, mapepo yalipoona Yesu yakamuuliza, tuna nini na wewe mwana wa Adamu? Wewe mwana wa Mungu, tuna nini na wewe? Zikamwambia tupatie ruhusa tuingie nguruwe. Nguruwe 2000 wakazama kwa maji, kijana akaokolewa. Unasikia hapa tunakoboa mtu anasema ni jeshi. Huyo hata umtabirie, hata umwambie kuna magari unaona, hata umwambie kuna mashamba, hataweza kufika. Kwa maana amesha ni mfungwa mpaka afunguliwe ili unabii wake utimie. Kwa hivyo ukiangalia sana watu wengi kuna ahadi za Mungu na kuna Farao. Sasa tufanye nini? Ni mtu ajiite kwa mkutano. Ukienda online uandike Jesus Signs and Wonders International Church. Google andika Jesus Signs and Wonders International Church. Facebook, inaitwa TikTok, Apostle Lawrence 254. Uende ufuate kile ambacho nilifundisha Sunday. Watu wengi hata watabiriwe wameshaiba vitu kwa Wahindi, wameshaiba vitu kwa mikopo. Sasa hawa watu hata wakuje hapa, kuna mkataba pale. Hii mkataba lazima, wengi walitoa mimba, wengi waliua, wengi walitukana wazazi wao, Wengi walifanya mambo ambayo isiyoeleweka, ile hali ya kwamba wameingia kanisani na wanainua mikono, hawajatubu na hawajakiri makosa. Sasa huyu mtu atashinda akilaumu pasta, atalaumu nabii, hana nguvu. Ni sawa, ndio hana nguvu. Mimi kama ningelaumu na manabii, kwetu hakukuwa na kitu. Baba alikufa 1982, tukaachwa watoto 10. Ile hali ni nyumba za matope, ile hali ni nyumba za nyasi. Ni mimi nilitafuta, nikatafuta mtu ako na power, na nikaenda nikamwambia 1 2 3, kwetu kulikuwa hivi na kuko hivi na kuko hivi na kuko hivi, ili aweze kuvunja hii madhabahu, ili aweze kuniambia na wewe Kamau fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. It's not easy. Hata unaweza kopa ingine na iende, hata unaweza kopa ingine na iende. Usipojua kile kiliyokula ya kwanza, hata ya pili wachana naye. Ni wakati nilikuwa nafanya kazi Dagoretti, nikafilisika, pesa yangu ikabebwa na watu, nikawa shairo ikaenda. Bwana akaniambia wacha kukopa, wacha kuchukua pesa ya mtu, wacha kuchukua pesa ya mtu, kwanza shughulika na hii, ili ya kwamba uwe hii roho inayokuja wakati unainuka. Kuna watu wanafika level fulani, mapepo zinakuja zinawagandamiza, na hivyo ndivyo watu wengi walivyo. Hakuna mtu hana season yake, lakini watu wengi wanapitwa na season. Ni kwa sababu ya nini? Kuna madhabahu inawafuata, kuna maroho inaongea, kuna watu hata kuna mtu mlikuwa alikuwa mpenzi wako udogoni tu, usichana tu, ujana ujana, akanena maneno akasema ya kwamba we ni mimi waacha, we hautapata mwingine, ukaona ni mchezo. Na hebu niambie mimi na ni nabii, tulikuwa rafiki na mtu na anikatae nimwambie we hautaolewa, ataolewa? Hawezi olewa. Kama naambia mapepo toka, hivyo ndivyo itakuwa, kwa maana iko kwa ulimi. Sasa kuna madhabahu nyingi sana ziko kwa anga ya mtu, sio kupenda kwako, lakini ni kule umepitia. Samson kama angesikia mama yake, hangeenda Sareku, hangeenda Timna, hangeenda Gaza. Walikuja wanamfuata tu, kwa maana wanafuata kile ambacho Samson ako nacho. Kile kinafanya upigwe ni kwa sababu wanaona. Niliambia mtu usifikiri wachawi na hao wapiga ramli hawaoni, wanaonaga tu kama sisi, wanaona. Hata ukienda atakujua na atakuonyesha kwa kioo, akuonyeshe kwa kioo. Kwa hivyo kama hautakuwa na power ya kiroho, kama hautakuwa na nguvu kumshinda, atakugandamiza. Wakati nilianza ukulima, walikuja wakazika mayai, mayai laini. Trakta ikilima inatoa mayai ya kuku. Bwana akaniambia kila wanaua ni mazao. Nikaenda nikatoa dhabihu kwa baba yangu wa kiroho, sikumwambia mimi natoa tu. Nikapanda. Ule mwenye trakta akauliza, kwani kuku zenu zinazika mayai? Kwani mna kuku nyingi aje? Ili asistuke, nikamwambia kuku huku ni mingi, we lima. Nikapanda. Wakaenda wakapika ugali, wakaja wakalete. Watu wakilima pale karibu na ugali wanaganda mikono. Nikawaambia wachana nayo, mwenye ugali atachukua. Hiyo season nililima kitunguu kikanipa zaidi ya 600,000 kwa sababu niko na power ya kiroho. Hiyo hiyo season nikaanza kujenga, wakakaranga githeri kizuri sana, kikaja kikawekwa kwa nyumba ili nyumba ikwame. Kukaakaa wakatuma manki. Kumbuka kwetu ni nyumba za matope, na mimi ndiye nimeanza kujenga nyumba ya mawe. Nitapigwa ama sitapigwa? Sasa kama si madhabahu, hata hiyo nyumba ingemalizika. Na bado hawatosheki. Kile kitafanya wewe ufaulu Ni utafute mtu aliye na pawa ya kiroho, uende kwake na utulie, wacha kuyumbayumba, utulie. Naongea na dunia mzima, naongea na wewe, nikiongea na kanisa naongea na wewe, kile utafanya ili uweze kuvuka, kile utafanya. Jordan ilikuwa inafurika wakati wa mavuno. Ni kitabu cha Joshua 3:15. Ilikuwa inafurika wakati wa mavuno. Wakati Jordan inaona tu, wakati wa mavuno sio wakati wa mvua, ni wakati wa kiangazi. Ni Joshua 3:15. Akawaambia makuhani wale wenye nguvu za kiroho, chukueni sanduku la agano na mwende pale, nyayo zenu ziingie ndani ya maji. Na zikiingia ndani ya maji, basi wao hawakujua kile kitafanyika, lakini Joshua anajua. Walipokanyaga maji, maandiko inasema maji yakatidika, yakatidika, yakaondoka, ikawa na njia. Waisraeli wakavuka wakaenda kuvuna. Asipokuwa ni makuhani, asipokuwa ni manabii wale walikuwa hapo, hawangeweza kuvuka na kwenda kuvuna. Sasa mimi nakupa homework, kile ambacho utafanya. Unajua Mungu ameniambia nikija, maneno yale unaambia watu hawa kwa sababu hawafanyi, ndiposa haitendeki kwao. Haitendeki kwao. Ujumbe wa siku ya leo, ili unabii utimie, lazima ufanye jambo. Ufanye jambo alilosema ili hiyo unabii katimie. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 5:1 inasema Naaman alikuwa mgonjwa ukoma. Alikuwa na ukoma. Na wakati alikuwa na ukoma, kuna msichana walikuwa wamechukua kama mateka awe slave kwa Suleiman kule Israeli. Na walipomchukua ule msichana, alikuwa anajua habari za kwao, kuna mtu anaitwa Elisha. Elisha alikuwa muonaji, nabii. Alipogundua bosi wake ni mgonjwa Naaman, akaambia mke wake, na si mfanye jambo, mpeleke huyu bwana yako kwa Elisha. Wakaandikia mfalme barua ili aombe ruhusa Naaman aende, kwa maana Israeli na wale ni Wasuriata, hawa nao ni wa Israeli, hawapatani. Lakini alipoandika mfalme akamuuliza, sasa nini? Ni maguu alilalua, mimi siwezi ponya, siwezi. Basi walipochunguza wakajua njia ya kwenda kwa Elisha. Akachukua hatua, akachukua dhahabu, akachukua vitu zote, akaenda. Alipofika kwa Elisha, Elisha hata hakumuona. Elisha alituma mtu pale kwenye lango, akamwambia, enda umwambie Naaman aende Jordan ajichovye mara saba. Ajichovye mara saba. Shida yetu ni hii. Hapa katikati kuna kisungumkuti. Kwa maana wewe unataka vile unataka Mungu aseme. Wewe umekuja tu na nia yako. Mungu aende aseme kile mimi nataka. Aende aseme. Dada moja alikuja hapa wakiwa na fiancé wake. Wanasema fiancé, sijui. Alikuwa kuna pesa anafuata. Pesa nyingi. Nikamwambia huyu mko naye sio fiancé, ni mkora. Wachana mkora huyu. Sikumwambia mbele yake, nikamwambia huyu atakuacha kwa mataa. Akaniambia tunasikizana yeye, huyu ni mtu mzuri, ni mzuri basi pesa ikatoka. Hawakuniambia pesa nyingi. Almost 17 million. Ikatoka. Jamaa, nafikiri dada alikuwa anaona boy handsome. Na roho anaona ni mwizi. Basi akamwambia twende Dubai tukachukue container.
You can imagine aliachwa kwa nyumba, pesa ikaenda, pesa ikaenda yote. Alikuwa anipigia simu akaniambia anataka kujiua. Kwa nini? Kwa sababu pesa imeenda. Na nani? Na yule yule. Kama ungesikiza Roho wa Bwana, hii mambo haingeteteka. Shida ni moja, nisikize. Kile Mungu atasema leo, wachana na yako. Wachana na yako. Unaweza kuwa mpango wako ni wa kwenda Saudi Arabia, nikwambia hapana. Inaweza kuwa mpango wako ni wa kwenda US, nikwambia hapana. Kwa sababu mimi nasikiza mbingu inasemaje. Naaman akaambiwa enda Jordan. Unajua aliambia hawa watu nini wale walikuwa na wao? Kwa nini hakuniambia niende kwa maji masafi kule kwetu kuna mito inaitwa Dameski na mito nyingine nzuri? Hawa wakapata knowledge, wakapata ufunuo. Kwa nini Elisha hakusema twende hiyo mito? Wakamwambia ingia. Ingia kwa mito ule ambao umeambiwa. Akaingia mara ya kwanza hakuna. Akaingia mara ya unajua sisi tunataka one touch. One touch. Mimi nimetafuta Mungu from the year 2000 Mlimani Ngong. Hii mwili sio yangu. Nikipewa nafasi nilale na nikule na naweza nona. Lakini mimi naangalia wewe. Mwaka uliopita nilisema naenda mlimani kutafuta watu watoke India waje. Sio waende, watoke India waje. Kuna mama wa stage 4 wa Kenya Power alikuwa hapa ni Sunday wa matiti, ilikuwa stage 4, na stage 4 unagojewagwa uende. Na sasa anasema ya kwamba yeye amepona. Sini yako na ripoti. Inaweza kosa mara ya kwanza. Inaweza kosa mara ya kwanza Naaman. Inaweza kosa kupona mara ya pili Naaman. Inaweza kosa kupona mara ya tatu Naaman. Mpaka ile mara Mungu atakuwa mahali pale. Mara ile nabii alisema, hiyo ndio ilikuwa ya uponyaji wa Naamani. Alipojichovya kama nabii alivyosema, nyama za mwili wake, maandiko inasema, zikarudi kama za mtoto mdogo. Sikiza, we huna madhabahu yako. Zile madhabahu uko nazo ni nyingi. Na kama ungejua, utafute madhabahu yako. Utafute madhabahu yako. Madhabahu inasema nini? Madhabahu. Kabla sijafika kwa madhabahu, lazima uangalie ugonjwa wako na uangalie ni daktari gani unapelekea. Sio wote wataweza hiyo uko nayo. Kansa huwezi pelekea mwalimu wa neno. Huwezi pelekea mwalimu. Kansa huwezi pelekea, yani lazima Pacific unapeleka wapi? Ukisoma Isaia 61 inasema Roho wa Mungu amenitia mafuta kuwaganga waliovunjika moyo na kuwaponya walio wagonjwa na kuwatangazia uhuru mateka wale wako jela, wale wako gereza hizo za magonjwa. Watangazie kutoka kwao. Watangazie kutoka kwao. Lazima uangalie ni nani unayepelekea. Habari zangu umesikiaje? Hata Yesu akauliza, na huko nje mnasikiaje? Mimi sina kibao ya kanisa. Hata ni juzi tu nimekuja online. Na hata kanisa haijai kama vile ilikuwa inajaa. Inajaa. Haijai kama zamani. Zamani watu walikuwa wanakaa mpaka nje. Mungu sio kwa sababu ya kibao. Hapana. Ni afanye muujiza kwako wewe. Watu wakajue hapo kuna Mungu. Mafuta haitoshani. Upako, naongea habari ya upako, hautoshani. Na ndiposa unaonanga mimi sitafuti washirika. Mimi natafuta wafuasi. Wale watakaoponya waende waambie watu, mimi nimeponywa sukari, mimi nimeponywa kansa, twende nikuonyeshe. Sio uje ati ukae, hapana. Kama hapa sio kwako utaenda. Kama baraka zako ziko Saudi Arabia. Mama moja ako nchi inaitwa South Africa.
Nikiwa Rongai nikamwambia mama, naona mkienda South Africa na familia. Yule alimleta alimwambia huyo mtu ni muogo, ako kapasta ni kaogo. Unajua akiniangalia naona, unajua anataka kitabi. Pastor ako na kitabi. Hata kuna wakati nilienda kuokoa watu Limuru, wanakufa kila mwaka, nikaenda na tracksuit, wakatufungia mlango, wakasema kwani wapi pastor? Nikamwambia sisi ni Asha, wacha tuabudu kabla pastor aje. Nikaabua kuna kitu kimezikwa mahali kama kapembe ka ng'ombe. Nikaenda nikatoa. Kuja kwa nyumba, mama alikuwa na stroke. Hata sikufika kwa nyumba, nikasikia watu wakishangilia. Anaamka. Hakuwa anaamka kwa kitanda mpaka kwa chini. Kuingia tu kumshika mkono, mama akatembea. Nikasema kazi imeisha. Kwenda kutoka, yule kijana alikuwa ananipinga, akauliza kwani amgojei pastor? Kabua mama yako anatembea, huyo ndiye pastor. Wewe unaweza gojea unenewe na mtu ambaye anaonekana na muonekano, sio kwa muonekano. Anointing haipeagwi wale watu ambao unaweza ona kama muonekano wao. Hata Elisha alikuwa na kipara, hata alichekelewa na vijana, kipara ngutu. Lakini anointing inafanyaga kazi kwa kuitambua. Ukitambua hata kama ni mtoto anatumika. Yesu Kristo alikuta wengi wazee na ministry yake ilienda kwa haraka sana, na alifanya miujiza mikubwa, akapita wale ambao walikuwako wa masinagogi, akawapita. Anointing is beyond human understanding. Ukiamini leo, uamini leo, uamini leo ati ya kwamba nimetumwa kwako, nitangaze mwaka wako, nitangaze kushinda kwako, nitangaze kupona kwako, hakika utapona katika jina la Yesu Kristo. Salimia mtu mwambie haijalishi ni magonjwa gani, wewe ndio utakuja na ushuhuda. Sema amen. Hata wengine unaona sio wagonjwa, hapana. Hata hii homa unasikia tuko nayo sio ati nini, ni kwa sababu ya environment. Wewe niambie ukae huku na hii vumbi ukose homa, utakuwa nayo. Ni Mungu akuhamishe. Ni Mungu akuhamishe katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie kuhama. Kuhama. Nabii akisema kuhama ni kuhama. Hata wale wanajengaga hapa kwa kanisani, hata hakuna mtu nimeshaiambia enda uangalie shamba na hapo Ruai. Namwambiaga naona ukijenga, hata simwambii naona ukinunua shamba. Hapana. Mungu anaongeaga habari ya vitu vimekamilika. Anaongea habari ya vitu vimekamilika. Nikija huku Mwiki, nilikuwa Kasarani, nilikuwa Dagoretti Market. Nikaambia wale mapasta tulikuwa na wao, saa hiyo mimi sikuwa pasta. Nikawaambia mimi nakwenda Kasarani, naona nikienda Kasarani na itaweka buchere huku. Wote walicheka. Kwa maana wakiangalia Kasarani naenda kufanya nini? Naenda kwa nani? Naenda kwa nani? Na ilikuja na ikatimia. Ukisikia maneno ya nabii na usigati, mimi sikwambii usikunywe dawa, hapana. Sikwambii usikunywe dawa. Lakini hiyo hiyo uko nayo. Huyo huyo alipima akaona uko na kansa. Huyo huyo ndiye atapima aseme hauna. Sema amen. Wale watoto wangu nilikuwa nawaambia, nashuhudiaga ili ya kwamba kuna mtu anaweza ona kama haiwezi tendeka. Nilikuwa nawaambia wakiwa wadogo, tukiwa na shida sana, mtakuwa mkienda na ndege kama matatu. Nikaambia kijana, nimeona ukipitia kwa barabara ambayo inafagiliwa na tractor. Akaniambia kwa sababu tulikuwa na shida, wakaniambia dadi, kwanza wekelea ugali kwa meza tukule, wachana hizo story zako. Wacha story. Walicheka mpaka wakapigisha miguu chini. Naongea hii kwa sababu ya mtu amefinyiliwa na anaona ya kwamba ni mwisho. Tulikuwa tunalima kwa sababu ya nyumba ya 700.
Tunalima mwenyewe, tunamlimia, hatuna chakula na hatupatii chakula, tunaenda tunalala hivyo. Kama niko na 20 natuma watoto wanunue tuvitu tulikuwa tunaitwa tugumu na chai na kibuyu. Sisi na mke wangu marehemu tunalala hivyo, na kesho tunaenda kulima. Siku moja ikafika, nataka uamue. Tukiwa tunalima karibu na kwao, kwao ni Nairobi kule Dagoretti Market. Nikamwambia wewe umesoma mpaka form 4 na kuna kitu kingine umesomea, kwani hata wewe ni mjinga? Tunalima na uwezi, kwani kisugu ni ya nini? Nikachukua mawe nikampiga na mawe tukiwa tunalima. Nimekasirika, nimeamua sitalima tena. Nikajaribu kuvuja jembe ikashindikana, nikaiangusha. Nikamwambia mimi sitalima tena. Na wacha nikwambie, maamuzi ya mtu Mungu anaifuata. Nilipokuwa kwa nyumba, mzee mmoja alikuwa anaitwa Ng'ang'agando. Akaja akaniambia, niko na mjengo naanza hapa Ruthimitu, na naona uje unisimamie, uwe storekeeper na uwe trustee. Na usiku uliopita nilikuwa ninalala nikiota na cement. Kaambia mke wangu, kuota na cement kuna maanishaje? Nikiwa nimebeba cement, mimi sijawahi jenga, sijawahi fanya chochote. Ndoto zingine usipuuze. Huyo mzee alipokuja akanipeleka pale kwa mjengo wake. Kuanzia hapo, kitu ya kwanza, njaa ikaisha kwangu. Njaa ikaisha kwangu. Ni mimi nasimamia, ni mimi niko kwa store. Akaniambia nitakuwa nikikupa pesa fulani na wewe uniangalilie kazi yangu. Mimi nakujua wewe sio mwizi. Nikajengesha ghorofa 5. Nilitoka hapo nikiwa Shylock. Nilitoka hapo nikiwa Shylock. Unaweza kuwa uko na shida na unaona ni mwisho. Sio mwisho. Watu wa Mungu ni muda wapitie kwa jangwa, lakini jangwa sio kwenu. Naongea habari ya jangwa yoyote, aidha ya magonjwa, aidha ya njaa, aidha ya masomo. Jangwa sio mwisho. Watu wa Mungu hata wafungwe ndani ya majaribu, kuna mlango wa kutoka. Unaona hii nakwambia, hiyo ni ya muhimu kuliko kukuhudumia. Kwa maana spirit yako ikibeba hii, ibebe hii. Kile ninasema ibebe, utaona mabadiliko hata ukitoka hapa. Utaanza kuona mabadiliko. Ni kwa sababu uondoe mind ya kushindwa. Ondoa roho ya kushindwa. Amen. Mi mke wangu nilikuwa namwambiaga, ananiambia tuchukue roho, namwambia hapana. Kile kidogo niko nacho ndio nitafanya kazi naye. Kuja hapa nilianza kuuza material. Material. Kutoka hapo Bwana akaniambia nikiwa Ngong, utarudi kazi ya nyama na 20,000 na utatoka huku na utajiri. Wacha nikwambie, hivyo ndivyo ilitendeka. Mlango ukifunguka, haijalishi hauna mapeni kwa mfuko. Mlango ukifunguka ni Bwana huwa anatumana. Sema amen. Ukiangalia sana madhabahu ni ya nini? Unajua nataka hiyo unabii yote umenenewa, sio manabii wote waongo. Hata wengine umepitana na wao ni wa ukweli. Lakini wewe ni mdhaifu kiroho. Wewe ni mdhaifu kiroho. Wewe ni mdhaifu. Kwetu hakuna mtu kama mimi. Na hakuna mtu amejenga kama mimi. Na hakuna mtu kwetu nyumbani kule nimezaliwa. Mimi ndiye nilikuwa fukara. Lakini nilipoanza kuchunguza nikaona kile tuko nacho ni udhaifu wa kiroho ili tuweze kwenda kule tunaenda. Saa hii Mungu akileta nguvu za kiroho, hata uhitaji kutafuta watu wakupatie pesa, hata uhitaji kutafuta mtu, hata uhitaji kutafuta baba ya watoto alienda wapi. Haupasi kumtafuta, ni yeye akutafute.
Sema amen. Ni yeye akutafute. Hata wewe bibi yako amepotea, ukiwa na nguvu za kiroho, ni yeye akutafute. Kile huko aliondolewa kwa nini? Wewe ni mdhaifu kiroho. Mapepo yalikuja, mapepo usiku yakaweka baria katikati yako na wewe. Kama ungekuwa na nguvu za kiroho, Yesu anasemaje? Mpanzi wa mbegu atapanda mchana. Shetani atakuja saa ngapi? Atakuja mchana? Ni usiku. Anapanda magugu wakati mmelala. Angalia saa hii, hata kufuga kwako hujawahi fuga. Hiyo unabii ufugagi, ulifuga lini ya mwisho? Ulifuga lini? Na ni pastor niombee, pastor omba. Hata wengine waliniambia pastor, enda mlimani ufuge siku 5 6 ili madhabahu yangu ivunjike. Wewe unone, mimi nikonde, utajisote. Wewe unavuta blanketi, bwana yako akigusa tu blanketi ivutwe, usikie tu baridi, hata mnaweza pigana naye. Shetani anawakaranga. Unatakiwa uamke, uulize kwa nini Mungu unabii wangu hautimiagi. Ibrahimu alifika mahali akaona, sijui watu wataelewa hii ni kwa nini na njia gani hawa? Wataelewa na njia gani? Kwa sababu naona ukisoma, andika hapo Mwanzo 15:8, alijenga madhabahu. Kwanza aliuliza Mungu, nawezaje kujua kama nitabarikiwa? Hivi Mungu unasema nitawezaje kujua? Wewe kuna kitu haujafanya, na ndiposa unabii wako hautimiagi. Manabii wote unaona watu wametoka kule wakakaa miezi 6 wakitafuta Mungu, wamekuja hapa, waliacha hapa, walikuwa wanakaa hapa Mwiki tu, wanaenda kilomita 800 kutafuta Mungu. Sunday, sio Sunday, Sunday iliyopita alisema alienda akakaa kanisani miezi ngapi? Haukusikia? Kanisani miezi 6 akijaribu kupona, akijaribu uponyaji, hakupona, akarudi Mwiki. Yule walikuwa na yeye akakuja. Alipoletwa hapa alikuwa anakaa chini mara 3 kutoka pale hapa Kasmart. Anakaa chini, anakaa chini. Magonjwa imetafutwa from the year sijui 2016. Pesa zake zote zimeenda milioni na magonjwa imekula hata ihesabiki. Alipokuja hapa nikamwombea, akaenda tu, akarudi, nikamwombea, miguu iko inaenda, akai chini, alikuwa anakaa mara 3, akakaa mara 2, akaenda, sasa akai, amepona. Mtoto alikuwa aende theater wa msichana wake, na akapewa tarehe aende theater. Nikamwambia hakuna operation. Kwenda akaambiwa ya kwamba alikuwa haendi choo mtoto, haendi choo. Kaambiwa lazima afanye operation. Nikasema hakuna, mtoto ako sawa. Naye mama saa hii hata nafikiri ameenda Uganda. Yule yule mgonjwa ameenda kuendea Marenge, ako Marikiti. Ukitaka namba yake tutakupa, umuulize hizo habari. Ukitaka namba zake tutakupa, uulize hizo habari. Akaleta mwingine huyo alipopona kumwombea, na yeye alikuwa na kwa tumbo ni gasi, unaweza fikiria ni mtoto, tumbo imejaa hivi, atembei vizuri ni miguu. Alipokuja hapa nikamwombea, kumbe amesomea contractor engineering. Mama huyo amekuliwa pesa zake zote zimeenda. Madhabahu inatakiwa sasa, kile kitafanya wewe uweze kujua Mungu anataka atakubarikia wapi. Ibrahimu akaweka sadaka, akajenga madhabahu. Ni Mwanzo 15 mstari wake kuanzia wa 8. Akamwambia, akaweka sadaka kwa madhabahu, akalinda wanyama walao. Ameweka sadaka zake, akalinda wanyama walao. Ilipofika jioni, maandiko inasema akalala.
Akashikwa na usingizi mzito. Bwana akaongea akamwambia Ibrahimu, watoto wako utakuwa na uzao mwingi, watoto wako watakwenda uhamishoni nchi ya mbali, watafungwa miaka 400, lakini nitakuja kuadhibu taifa lile na watatoka huko na utajiri mwingi. Sadaka ya kuuliza njia yako iko wapi? Sauli, punda za Kishi zikapotea. Zilipopotea punda za Kishi, maandiko inasema Kishi alipopoteza punda, yeye mwenyewe hajaenda kutafuta, ni Sauli aende akatafute punda. Akaenda Efraimu, akaenda nchi za mbali. Alipokwisha kwenda, maandiko inasema ya kwamba Sauli hakupata punda, akachoka, akasema na turudi, ili ya kwamba baba yetu asije akatukosa. Maandiko inasema alipokuwa akirudi, akitaka kurudi, akauliza kuna muonaji hapa area hii, kuna muonaji? Akaambia, beba silaha, sina sadaka ya kuona, ya kuonewa, sina sadaka, sina sadaka. Huyu mbeba silaha akamwambia, niko na sadaka, niko na sadaka ya kwenda kwa muonaji. Yule waliuliza akamwambia, kibieni kabla hajaingia kwa ibada, aingie my knowledge, hekima yangu, aingie na sadaka yenu, akaweza kuuliza habari za punda. Alipoenda wakakutana. Mungu alikuwa ameongelesha Samueli, kuna mtu atakuja umtie mafuta. Kumbe inaweza kuwa sio kazi ilipotea, ni wewe umepotea. Ili uje leo nikanene kwa anga yako. Alipoingia kwa ibada akamwambia, kaeni hapa, utalala kwangu leo na utakula kwangu, lakini kesho yake nitakuelezea habari zako. Lakini usijali kwa sababu ya punda zilipopotea, already zimekwisha kupatikana. Mimi najua kuna mtu leo anajiuliza, nawezaje kwenda na nipate haki yangu? Sina mwana, sina bwana, hata sina chochote kwa nyumba, lakini najua kuna Mungu around tu. Alipolala akaambiwa ya kwamba punda zimekwisha kupatikana. Alipotoka kwa mikono ya Samueli, maandiko inasema akamwambia, ukitoka kwangu utakutana na watu wenye habari njema, watu wenye mikate, na utakutana na kundi lingine la manabii. Utaongea na lugha na wao wataongea, utakuwa kama wao. Basi mambo ukiyasukuma vile yalivyo, usione na macho ya mwili, nataka uone na macho ya kiroho. Leo tuko hapa kwa ofisi, nikaambia vijana hawa ya kwamba nasikia kuna kitu kizuri Mungu anaandaa kwa anga kwa ajili ya watu wake, na ninaisikia hiyo. Kama Mungu unaponya kansa, we ni Mungu wa kuinua hawa watu. Najua kuna mama nyumba hii, ama mzee anajiuliza, ama mtu ananitazama, nitatokelezea wapi? Siku moja nikichunga pale Naivasha, nikiwa kwa buga, mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, nikaona mvua itaniua na iwe watoto wa kondoo. Nikashika watoto wa kondoo nikiweka kwa shimo, na ile shimo niliingia tena maji ikaingia. Nikauliza Mungu, kwani baba yangu ataka kuniua? Nisikia sauti ikiongea kama mtu ako kwa milima. Akaniambia, sitakuua kabla nikutumie. Mvua ikakata na ikakata na ikakwisha. Mimi sikuelewa na sikujua na sikuelewa. Saa hii ndio ninaelewa Ya kwamba ni Mungu alikuwa anaongea. 207 nikaenda pale kuchukua ng'ombe upande wa Baringo. Nilikuwa nawekaga ng'ombe na maroli napandisha Nairobi. Tena kukakuwa na shida sana ya wakati wa utofauti wa tribe. Walipojua mimi ni kabila gani, kwa maana wao walikuwa wanasema mimi ni Mtugeni. Walipogundua ni wakagojea lori yangu na barabara ikafungwa, wakasema yule mtu tunataka ni ZP, alama yangu ni ZP. Nami nikashuka kwa lori, nikatoroka kwa miguu, nikaenda nikapanda miti ambayo inakuwaga na miiba, inatokaga maziwa. Hata sijui vile nilipanda, nikakaa hapo juu. Tena wako chini wakinitafuta, wako chini wakinitafuta, lakini nikiwa hapo juu napiga simu isionekane, naipigia hapa kwa guo. Nikapigia OCS wa Rongai, kapigia Peter Kimani, nikampigia simu, akaniambia ngojea tu nipige simu kule kwa Kabarak kwa Moi, niambie OCS wa huku aje akuokoe. Alipo OCS wa Kabarak kunipigia simu, simu yangu siwezi toa wasione mwangaza. Akaniambia kaa hapo tu, utafute mtu rafiki yako mwandikie message, kwa maana sisi hatuwezi fika, umati huu ni mkubwa, hatuwezi waonyesha mahali huko. Basi nikaokolewa na kijana anaitwa Kimboi wa pale Mogotio. Kijana huyo alikuwa rafiki yangu sana, mpaka wakati aliniokoa ilikuwa ni vita mpaka nikaweza kumuondoa huko. Kwa maana kwa nini umemuokoa? Basi Bwana aliniambia nikiwa hapo, hautakufa kabla nikutumie. Hii ingine ya mto hapa hata ni mingi, kwa sababu hata misheni Bwana aliongea nami, nipigwa na wakora nikalala huko, kaja wakanivamia wakanikatakata kwa nyumba, nikaanguka hapo, kapelekwa huko. Nikiwa pale kwa kitanda, tena ile ile sauti, hautakufa kabla sijakutumia. Basi ingine ni ya hapa hapa, we haujaona hii. Wale wa kanisa unajua hawajaona hii, waamini Mungu. Hii ilikuwa imeelezewa hii, niko hapa ndani hii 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 ni kwa mto hii, hii mto ya Jiro hii nimebebwa na maji. Hii ndio gari hii. Unaona kama niko na alama? Si unaona watu wanaangalia? Nilikuwa kwa mawe katikati ya maji hapo kwa mawe. Wewe unasemaga ni uongo. Hii KBT 185J hii, na nilikuwa nimeonyeshwa na Mungu kuna jambo nilipoomba sana wakati imetendeka. Nikiwa mlimani, Mungu akaniambia, Kamau, nataka kuoneshana mimi ni mkubwa kiasi gani ndani yako. Tuliponunua shamba hapa, tunajenga pale, wale wakitaka kutusaidia zaidi tunakoroga choo. Nimenunua kuotaika na hapa. Na hapa ndio tunajenga studio ya TV, the best TV in Africa. Kisha Nyamakima. Tusalimie mtu mwambie unapagaje. Nilikwambia najenga miji mitatu hata minne. Nimejenga Naivasha, najenga Nairobi huku na Mombasa nikizeeka. Nikizeeka naenda Mombasa kukaa huku. Sitakaa huku Naivasha juu ya baridi. Nitaenda Mombasa. Useme mambo ya huduma, naweza kuja na ndege nihudumie watu na niende. Imani yangu nimetolewa machugani. Huyu Mungu alinitoa, hana uwezo na sikusoma. Na sikusoma, ni Mungu anafundisha. Sema amen. Madhabahu yako iko na nini ya kuuliza? Leo umekuja najenga na hapa. Nikuulize, daktari wa kansa anapaswa kulipwa pesa ngapi? Ha?
Daktari wa kansa. Simfanye hesabu nyinyi mmesoma. Daktari wa kansa Baba Peter anaweza kulipwa kama pesa ngapi? Kutibu mtu. Hata iwezekani. Ni mingi. Leukemia. Unaona nachota tu maji, naambia mtu chukua chupa hapa, chota maji pale, kunywa. Inaisha. Inaisha. Sukari ni wangapi hapa? Sasa kile ambacho nataka nikwambie, madhabahu yako, mimi wakati nilijua vita za kiroho, kwa maana Waefeso 6, andika mahali, Waefeso 6 inasema vita vyetu sio za damu na nyama, tunapigana na maroho na za anga, majeshi ya kule. Unaona wewe wa upigani unawe kwa sababu gani? Wameshakwisha kusikia habari yako, utabarikiwa. Na ndiposa wanang'ang'ana. Mimi wanang'ang'ana. Mimi hakuna vita sijapitia. Hakuna vita sijapitia. Hakuna gani? Sasa ni gani utaniambia? Ni gani? Gani? Sasa hii nakaa nyumba yangu peke yangu. Gani? Kwangu. Mimi niko na vitu, niko na chakula, niko na ng'ombe, niko na buzi, niko na chakula nili harvest mpaka mwaka huu, sio mwaka huu uliopita, mwaka huo mwingine. Kwa sababu ujue wanapigana na mimi kwa nini? Ni withdraw. Angalau wale watu wanakuja hapa wanakobolewa, nione ya kwamba hii vita nimepigwa, wacha niache. Daudi alisema ya kwamba niambieni vile mfalme amesema, atakayeua Goliathi atapewa mke na familia yao haitalipa kodi. Ndugu yake akampuuza, anaitwa Eliabu. Lakini Daudi hakufa moyo, akageukia mtu mwingine. Salimia mtu mwambie, kama ulikosa jana, geukia mtu mwingine. Kama walikupuuza jana. Kuna ofisi uliingia wakakuangalia na macho baya. Pastor, kupoteza mke ni rahisi. Wale wanakuondokeaga ni wale wa karibu. Wale wa karibu. Waone kanisa ikiisha. Waone ukifa. Niliondokewa mpaka na ndugu zangu. Hebu ingiza hapo haraka. Nikaachwa na wale ambao ni wa ndugu zangu. Hata wa kama ingia nikagumu. Hata waliitwa kwa mazishi wapigwe picha, ni mmoja alikuja na ni sita. Na saa hiyo watu wamejaa, ni mmoja alijitokeza. Wengine walikuwa wanaangalia kwa miti kule waone vile kutaenda, lakini kile Bwana ameanzisha atakamilisha. Salimia mtu mwambie, kuanzia leo wachana marafiki, tazama mbinguni. Yes. Na mwaka huu nilikwambia usitembee na watu empty. Wacha kutembea na watu hawana roho. Wacha kutembea na watu empty. Labda 2024 ulishindwa kutembea na watu empty. Kama saa hii nashona maguo ya maombi. Mimi sina lingine nasikia. Usiniambie mambo ya Ruto mimi. Mimi usiniambie. Mimi usiniambie. Don't tell me about president. Uchumi. Uchumi. Na kuambia niko kidogo ya Kenyatta, ya Moi 24, ya Kibaki 10, ya Unye 10, sasa tuko ya Ruto. Uniulize vile nimeona, niko hiyo yote. Mimi siwezi niambia. Nilichuka tu Moi akiwa. Nilichuka tu akiwa. Na alikuwa anapita hapo na msafara. Alikuwa anapita hapo Naivasha na msafara. Anafanya kidole hivi. Na sisi tunafanya hivi.
Ikaenda hivyo nikiwa bugani tu. Tukakuja ya Emilio, ikaenda hivyo tu. Sasa usiniambie, ni ujitume sasa. Ni wewe uulize Bwana, kisima kimekauka kama Elijah, nionyeshe nitaenda wapi? Kisima kimekauka. Alo, wacha nilikwambia watu wasipoomba, watu wasipoomba, hata yule atakuja afadhali huyu. Mark my word. Mark, weka neno langu mahali. Watu wasipoamka, maandiko, wacha nikuambie, taifa kama Mungu akipenda taifa anawapeaga mfalme ambaye ni mzuri. Na Mungu akitaka kuadhibu taifa, hata anaweza mfalme mzuri na awapige. Kwani Daudi alikuwa mbaya? Na kuna watu aliambiwa usiwaache, piga. Joshua alikuweko, kuna watu ambao alikuwa ameambiwa piga, kwa sababu system ya Mungu anaipagaga mwenyewe. Tukiombea taifa la Kenya, hata wewe utashangaa. Si mwaka uliopita nilikwambia hata ugome juu ya mahindi, mimi nilikuwa nagoma ipande, kwa maana nilikuwa naye kwa store. Ukienda hivi mimi naendaga hivi, mimi nilikuwa nagoma ipande. Hata nikuipeana nimeipeana isiharibike. Nikupeana mahindi nimepeana, hata maharagwe saa hii naambia mama mzee wapewe. Nimepeana order wapewe. Kwa sababu ya nini? Ni wewe. Jacobo alilima na kiangazi na akavuna hivyo hivyo. Sema amen. Salimia mtu mwambie ni wewe. Usitinde ukituambia hapa tinyimbo. Na mimi utaniona barabara. Mimi utaniona huko. Saa hii napata aerobeans malege. Hata kuna ingine naletewa. Nataka kupata 4 acres. Na niko na pyrethrum. Angalia hapo kwa mtandao. Niko naye juzi imechunwa. Iko hapo inakauka. Niwekewe pesa kwa simu. Watu wanasema pastor ni sadaka. Usilete yako, kaa nayo. Kaa nayo. Unajua watu wengi wanapuuza wale wengine. Unaenda juu ya nini? Kile Mungu amesema, wacha nikwambie, ukiwa na anointing itafanya hata uweke duka uko ndani bali hakuna watu. Anointing ita attract watu. Sema amen. Itaanza kukuitania kama Ayubu. Ilipofika Ayubu abarikiwe na Bwana, watu walijituma wenyewe. Twende tukafariji Job. Huyu anaamuka anabeba ng'ombe, anabeba hii, wakakutana kwa Job akatajirika. Job 42 verse 2. Ninajua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako haiwezi kuzuilika. Usiniambie hiyo inabibwa hivyo, usiibe hivyo, iba ingine. Sema amen. Wakisema ni baya, sema ni kuzuri. Wakisema haiwezekani, sema inawezekana dada. Inawezekana. Sasa nakwambia nafungua TV. Nitaajiri watu ya university wa Iran. Ate? Nitaajiri, kwani nitaajiri akina nani? Na mimi sijui kompyuta. Nitaajiri akina nani? Si ni watu ya university walani hiyo TV. Na mimi hata sijui hata shule ilifika wapi. Ni anointing. Daudi akatoka machungani akatawala watu wakubwa. Ninataka ujue unabii wako utaulimiaje. Kuanzia leo anza kutafuta. Mwaka uliopita Bwana aliniambia enda uuze ng'ombe. Nikauza ng'ombe mbili 100,000, nikapelekea baba yangu wa kiroho. Unafikiri sitaenda? Sikiza nikwambie, wewe ndiye hujui mbinu, na ndiposa unashindwa na waganga mpaka wa kujifunza, kwa sababu huna madhabahu. Huna madhabahu yako, wewe huna kuku yako ya kujitolea sadaka. Mganga hawezi fanya ibada bila mchawi, hata hao hawezi fanya ibada bila hiyo sadaka. Hawezi, itakuwa bure. Itakuwa bure. Kuanzia leo uanze kujiuliza ni nini hiki. Nilipoangalia kwetu nikaona vile kuko, nilianza kufanya ibada. Baba yangu alikufa na level ya baiskeli. Nikachukua pesa niende ninunue gari Japan. Nikanyang'anywa. Nikanyang'anywa 600,700, kwa maana roho ile inanifuata. Nikaenda, Mungu akaniambia toa kitu. Niliandikiwa 50,000 nikiwa mlimani. Nikakuja nikaenda nikatoa 50,000. Hapo hapo simu ikapigwa.
Yule aliiba pesa yako ako Mombasa, aliendewa na kijana wangu na gari. Yeye ndiye alimwendea. Yeye ndiye alimwendea akakuja. CID wale nilikuwa nimepea kazi, wa Mungu akaniambia kwanza withdraw nikuonyeshe vile kunaenda. Sasa kuna vitu hautapata juu ya maombi. Utapiga maombi, utapiga magoti, uombe na ukute ni kavu. Vitu zingine za kiroho ni madhabahu. Ukifanya ibada. Wacha nisome hii ya mwisho kwa sababu najua unataka tukae chini usikie vile Mungu anasema ama unataka kumwambia Mungu. Lakini hii ndio ya muhimu sana. Ya maandiko. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tufanye ili kwanza tuweze kufika. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 7:7, uende usome hata kuanzia hapo 2. Inasema hivi pale 8, wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, ili kwamba apate kutuokoa na mikono ya Wafilisti. Kisha Samueli akachukua mwanakondoo anyonyaye na kumtoa mzima kama sadaka ya kuteketezwa Bwana kwa Bwana. Akamlilia Bwana kwa niaba ya Israeli, naye Bwana akamjibu. Ya sadaka yako ya kuomba upiganiwe vita. Ukisoma Numbers 23, andika hapo, utaenda kusomea nyumbani. Uende usome Numbers 23 yote utasikia. Alimwambia Balaamu, Barak, nijengee madhabahu 7 na kila madhabahu uweke mwana kondoo na uweke kondoo na ng'ombe, kila madhabahu kondoo na ng'ombe, kondoo na ng'ombe, kondoo na ng'ombe. Ukiangalia hiyo gharama yote, na ni kulaani, anataka kulaani. My friend, kuna mtu amelipwa. Kuna mtu amelipwa mahali akabishe nyumba yenu. Kuna mtu amepewa sadaka mahali. Kuna mtu kwa Mungu ndiye hatuendagi kutoa. Nimeshaombea mtu hapa ametoa 400 kwa mganga, 400,000. Sijui ni nani alimleta, sijui ni wa Hunters. Aliletwa kutoka kule, sijui ni Mama Kathy, sijui, I think. Akaambiwa hiyo kanyumba usiingiake, na ikazikwa kichwa pale kwa mlango. Mama kujikuna halali, alitoka all the way from sijui Kitui mpaka hapa. Alipokuja hapa nikamwombea akapona na akaingia kwa nyumba yake. Jicho na hiyo, jicho na hiyo, na ikirudi, na ikirudi, na ikirudi, nikuulize, na ikirudi, na ikirudi. Ujue madhabahu ni nzuri. Kama mama ya huyu alishikwa na stroke juzi, stroke ikamshika ikamgonga pande moja yote, akanipigia simu nikamwambia mpatie kumuombea. Kesho yake mama yake alikuwa amepeleka mtoto Machakos, already imeondoka. Kile ambacho tunatakiwa tujue, madhabahu yako ukipata shida utakimbia wapi mama? Baba utakimbia. Lazima uwe na baba yako, mtu yako wa kiroho wa kuongea. Wale wanaenda kule wako na watu yao, nilaanie huyu atoke kazi. Hata unaweza rushiwa kansa ya kimapepo, hata ukimwi unaweza rushiwa ya kimapepo. Ni wajaja. Tulizika mtu Murang'a, wahubiri wakaambiwa wacheni aposto wahubiri, wakasema wacha bana, huyu ataombea family peke yake kwa sababu sina kora. Kora sina haka kitu kanaweka kwa sijui kananunua udhuri haka. Tanunua kamoja nikienda mahali kwa watu na mimi wanitabue. Nikiwa nimekaa pale, hata nimekaa kando ya wachungaji, niko pale kwa washirika. Nilipopewa microphone nikasema leo mtajua yule anakulaga boma hii leo, na hatutazikana kama hajajulikana.
Nikaomba ombi moja, nikaombea family. Sasa watu wakasema chukueni sanduku. Tukienda pale wahubiri si ndio wanatangulia kurusha mchanga? Si ni wahubiri? Kuna mama hapa naye anauma mchanga, anafuga kwa leso. Akaulizwa nini unafanya? Mimi sasa hiyo nimechukua gari. Nikapigiwa simu nikaambiwa mama amekamatwa. Na yeye ndiye alikuwa anapika chakula tukule, mimi sikulagi. Yeye ndiye alikuwa mmoja wa kupika chakula kwa ile family. Achakojolea? Amekojolea ama achakojolea? Huyu si muuaji? Amekojolea ama achakojolea? Kwa shida hapo ukipanga laini. Mimi hata nikiulizwa hizo chakula watu isipikagwe. Mimi nikiulizwa isipikagwe. Nikawaambia msimuguze. Aende na mchanga. Wakamwachilia. Kutoka siku hiyo hakuna mtu hapo amekufa. Hakuna. Apepe hiyo sarakasi zake aende nazo. Salimia mtu mwambie usikule ovyo ovyo. Unajua kila mtu, unajua watu nyama kunona na kukaragwa vizuri. Eh? Sitapendeza macho. Sitapendeza macho. Kuna watu wajaja sana kiroho. Acha nikwambie. Hii unaweza rogwa na hii. Ni kuinenea tu. Akikunywa tu hii maji hii, kazi yake ishe. Akikunywa hii wakosane na bwana yake. Akikunywa hii watoto wake wasome, lakini hawatamsaidia. Ni maneno. Ni baraka ni maneno na laana ni maneno. Kwa hivyo ndiposa tunasemaga ninaondoa laana kwako katika jina la Yesu. Kama ulipewa chakula kibaya na kisabaratike katika jina la Yesu. Na ndiposa hata watoto wafundishe. Sio kila mtoto switi. Switi, shika switi. Itanenewa na vitabu hizi unaletewa. Graduation ya mtoto wako, wacha kuita watu wengi. Mimi kupeleka mtoto airport, kagu aliniambia, na situfanye kakitu ati nini? Nilimpeleka peke yangu. Nilipeleka airport peke yangu. Kwa kioo hivi, akijaribu kwenda kulia nikamwambia wewe soga ukalete dola. Wenda. Wenda. Hii sherehe mnafanya hapa graduation na tubahasha. Kabahasha na hata kamewekwa sijui kamia mbili. Kabahasha. Kabahasha. Ni kabahasha tu. Kabahasha tu. Ataenda na apiwe ni graduation tega yeye. Kabahasha taweka gift. Hiyo tu vikombe unaletewa kwa harusi. Ili uwe na mtu strong. Dada moja alirogwa na glass hapa. Akipata mimba inatoka. Kumbe ili zile gift nikamwambia enda ufumbue. Akatoa glass moja imewekwa upside down. Glass imewekwa upside down hivi na imewekwa alama na choka ya white hivi. Nilipomuombea na glass nikaiua. Sasa mtoto ni mkubwa. Hata labda ako na wengine. Salimia mtu mwambie hata kama ulifungwa tumbo yako ya kiroho, leo unafunguliwa. Sema amen. Mwangalie mwambie hata kama ulifungwa tumbo yako ya kiroho, tumbo yako ya mapato, tumbo yako ya baraka. Simama tu tuabudu nyimbo moja tu. Weka praise kidogo. Yes, salimia mtu mwambie kuanzia leo. Kwa anga yako usafishe. Kama kuna giza, kama faili yako haipatikanagi, leo itapatikana. Nikienda kukaa pale chini, wewe utakaze anga yako. Utakaze anga yako. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu aweza, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, ni mambo yote.
Yesu anaweza,
Ya Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia Baba anaponya, Baba anaponya, Baba anaponya, Baba anaponya.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Baba anaweza, Baba anaweza, Baba anaweza, Baba anaweza. Oh, Bwana Shakaina, Yesu ana. Weka mikofi yako juu. Shangilia Baba inua, Baba inua, Baba inua, Baba inua. Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Baba inua, Baba inua, ni mambo yote Baba inua.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Yesu anaweza,
Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Baba anaweza, kule Dubai na hata China, yeye anaweza.
Yesu anaweza,
Oh, hapo nyumbani haya.
Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Baba anaponya, Baba anaponya, Baba anaponya, Baba anaponya.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Wewe hapo nyumbani weka makofi yako ya juu. Inua, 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 inua. Weka shangwe na vigelegele. Basi cheza kidogo. Cheza kidogo tu, weka maliko kidogo. Hapo nakujia Dubai nikienda Amerika hapo. Na sitaacha kitaku. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba wa mbinguni, wewe unatosha. E Baba wa mbinguni, wewe unatosha. E wewe wainua, Baba pokea sifa. E wewe unaweza, Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. E wewe waokoa, Baba pokea sifa. E wewe wainua, Baba tukiona. Ulifufua Lazaro, Baba pokea sifa. Ulitembea na Danieli, e Baba pokea sifa. E naomba tembea nami, Baba pokea sifa. E wewe wainua, Baba pokea sifa. Hata wewe umelala kitanda cha magonjwa, inawezekana ukiamini.
Ni kushika tu televisheni yako tu, hata kama uko wapi, hata kama uko India, ukiamini tu inakuja hapo hapo tu. Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi. Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi.
Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi.
Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi. Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi. Kupona nitapona kwa neema ya Mwokozi. Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi.
Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi.
Kushinda nitashinda kwa neema ya Mwokozi.
Kushinda nitaishi kwa neema ya Mwokozi.
Inua mikono yako mwambie Jehova, najua ni wewe tu. Niko kwa nyumba ya nabii. Failo yangu isifichike. Niko kwa nyumba ya nabii. Inua mkono wako mwambie Jehova, naomba kibali leo. Neema ya Mwokozi, kuishi nitaishi.
Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi.
Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi.
Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi.
Kushinda nitashinda kwa neema ya Mwokozi.
Kuishi nitaishi neema ya Mwokozi.
Kupona nitapona kwa neema ya Mwokozi.
Kuishi nitaishi kwa neema ya Mwokozi.
Inua mikono yako hapo mwambie Jehova. Semeni Yesu ni Baba, semeni Yesu ni Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba wa maisha.
Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba.
Kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua.
Kuna kitu chanisumbua. Kuna kitu chanisumbua.
Sikulala ni majaribu, sikulala ni majaribu. Bwana, sikulala ni majaribu.
Sikulala ni majaribu.
Maadui wanizingira, maadui wanizingira,
Maadui wanizingira, maadui wanizingira.
Wanapanga kunimaliza, wanapanga kunimaliza,
Wanapanga kunimaliza, wanapanga kunimaliza.
Ninaomba uniokoe Yesu,
Ninaomba uniongoze, ninaomba uniokoe, ninaomba uniokoe.
Naweza Baba,
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
huyu Baba, Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe waongoza, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe wainua, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe waokoa, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe unaweza, kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili kuabudiwa, Unastahili kuabudiwa,
Kila mtu aombe, mwambie Jehova shida zako leo. Baba, ninaomba kibali kwa watu wa Bwana, naomba kibali kwako Jehova, naomba kibali kwako Mungu, naomba kibali kwako Jehova, ninaomba kibali Jehova, naomba nikubalike kwako tu Baba, naomba nikubalike Bwana katika jina la Yesu. Kila mtu aombe popote ulipo, mwambie Jehova, Ebeneza niko hapa, Emanueli niko hapa, mimi ni mgonjwa wa kansa, mimi ni mgonjwa, elezea shida zako. Oh, rika shada Baba, naomba neno hili Bwana lile limenena likamee, likamee kwa watu hawa wale wananitazama kule mbali, kule mbali, kule mbali, unabii wao ukatimie Ebeneza, unabii wao, unabii wao wamenenewa miaka mingi na haijatimia. Ninaangusha kila ngome, naangusha kila ngome, naangusha kila ngome, naangusha kila ngome za ibilisi katika jina la Yesu. Roho ya kukwama, baria, ninaiondoa katika jina la Yesu. Hata hapo nyumbani kule uko, ninakufungua kwa jina la Yesu. Ninakunenea, ninakunenea baraka, ninakunenea kushinda kwa hiyo kazi, hata kama unaendewa orita mama mama, ninaachilia beba kibali kiwe juu yako, kibali kiwe juu yako, kibali kiwe juu yako, kibali kiwe juu yako. Inua mikono yako sasa, kibali kiwe juu yako. Ninaachilia kibali kiwe juu yako, kibali kiwe juu yako, kibali. Ninaachilia kibali. Watu hawa Bwana kule walinyang'anywa, ninaachilia kuonekaniwa. Punda kule zilipotea, punda wakapate punda zao, wakapate kazi yao, wakapate kibali, wakapate ushindi. Receive that one. Wale wagonjwa pokea uponyaji. Naachilia msako, naachilia msako magonjwa ya miguu, naachilia msako magonjwa ya tumbo, naachilia msako magonjwa maroho, naachilia msako kwa anga yako. Roho ya delay, come out now. Delay, roho ya kucheleweshwa, ninaachilia moto, naachilia moto Boni, naachilia moto, naachilia moto leka mama mama, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, pokea moto, pokea moto, navunja mikataba. Inua mikono yako, kuna moto, utasikia ni kama moto. Inua mikono yako, wengine watasikia moto ulifungwa. Ninaachilia pepa, nakata kata mikatale, ninavunja michongoma in the name of Jesus. Kila ugonjwa, I discatter you now. I discatter you now in the name of Jesus. I discatter you now. Fibroid, I discatter you now in the name of Jesus. We cancer, na kusabaratisha. We ukimwi, na kusabaratisha. Pressure, we asthma, na kusabaratisha katika jina la Yesu. Nasabaratisha kila aina ya maradhi, aina ya magonjwa, aina ya maradhi, aina ya kuchelewa, na iondoa leo katika jina la Yesu, na kuondolea mipaka kwa anga yako, naondoa mipaka kwa kupanuka kwako, utapanuka in the mighty name of Jesus. Roho ya madeni, roho ya madeni, ninakukamata. Roho ya madeni na kuweka chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako wherever you are, popote ulipo dunia mzima, inua mikono yako, uweke kwa televisheni yako. Naenda kuombea kila aina ya magonjwa na kila aina ya delay, roho ya kucheleweshwa, roho ya kukataliwa. Ninainua mikono yangu sasa Baba, mbele ya televisheni hii, watu wale wote wananitazama wenye imani, ninaachilia uponyaji Baba katika jina la Yesu.
Naombea watu hao wote wanaonitazama dunia mzima. Hawa watu ni wagonjwa Bwana, haijalishi ni magonjwa gani, haijalishi ni udhaifu gani, haijalishi ni nini wanapitia, lakini Baba umenituma ukaniambia kwamba chochote nitanena utatenda. Watu hawa kuna vitu wanangoja na hawajapata. Navunja kila mikataba yote Bwana. Roho ya kula pesa hospitali, come out now. Come out devil. Come out devil. In the name of Jesus. We kansa una uwezo. We asma, roho ya kuanguka, kifafa, wazimu, toka na uende kuzimu. Toka na uende kuzimu. Nabii anasema utoke in the mighty name of Jesus. Na achilia uponyaji na ushindi. Pokea uhuru wako kuanzia leo. Pokea kushinda kwako. Pokea mafanikio in the name of Jesus Christ. Basi pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Basi naongea na wewe ambaye uko mbali, unanitazama kwa televisheni yako. Unanitazama kwenye televisheni yako. Nikataka nikwambie chanzo cha hekima ni kumjua Mungu. Ukitaka kuokoka, upokee Yesu awe Mwokozi wa maisha yako. Utainua mkono moja na moja weka kwa kifua. Urudie maneno haya, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka. Shetani na kazi yako, nimeenda kwa Yesu. Kuanzia leo sitakutumikia tena, naenda kutumikia Yesu. Basi inua mikono yako nikuombee. Baba, ni asanti kwa watu wote wameokoka Bwana. Navunja maneno yaliyonenwa, navunja maroho za kifamilia. Zile roho zinasema hawataokoka na hawatakuwa watu. Kuanzia leo nimewafungua, sasa watatumtumikia Yesu. Mjengo wa kwanza nimevunja, nimejenga mjengo mwingine wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu uwaongoze kuanzia leo na kuendelea, wapate mafanikio in Jesus name. Sema amen. Basi kabla utoe sadaka yako, nataka nikwambie hii ni kitu nimepewa na Mungu, na sitaki kuona mtu akifa nikiwa nimekwambia uje, mimi silipishi pesa. Usiseme ati ya kwamba haukuwa na pesa ya kuja. Kwanza upone, kwanza we upone. Only just that, kwanza upone. Ukishapona basi wewe ndio utaenda ufikirie, huyu Mungu amenifanyia hivi, nami naweza mrudishia shukurani namna gani? Yesu akawaambia, utakapoponywa peleka sadaka ya uonyesho ili udhibitike kwamba umeponywa. Basi hata wewe una makaratasi na upataki kazi, kuja nayo hapa kesho saa 8 na nitanenea hiyo makaratasi yako, nitaiweka roho na Mungu atakubariki. Hata wewe uko mbali, nikifanya hiyo ibada, nikisema kuomba, hata nawe uingie hapo. Basi nataka wale wote tuko hapa ujue kunenewa, kuambiwa baraka zako, kuna gari ama kuna ndoa hujaoa, hapa katikati kuna vita. Basi Friday, Wednesday ni siku ya kuambia we toka, toka kwa huyu mtu. Akitoka utaenda kwako, akitoka hiyo nyumba itaisha. Hata kama nyumba yako imesimama, just come, utaona Mungu na Mungu wa uzima awabariki. Usisahau kushare na wengine, kusubscribe na kucomment ili tujue. Nimeona watu wengi wanasema tunakujua, naenda kujijulisha kwao tunakujua. Basi nataka television iko njiani, Best TV in Africa iko njiani, inakuja. Bwana wa uzima awabariki. Nawapenda, naweza shida na nyinyi hapa, lakini kwa sababu ya masaa na muda, basi tupatane hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Basi shika sadaka yako, tuseme the grace. Sadaka yako, shika sadaka yako. Nimekufundisha kuhusu sadaka. Shika sadaka yako. Na wewe uko mbali, akina Wagoi, Muthoni, Jerry, Finland kule, kuna wengine Dubai, Mukua, niko na mjengo. Changieni hii mjengo. Kanisa tu ni fence. Tukishamalisha hiyo perimeter wall, already imekwisha kwisha. Kwa sababu tunataka tujenge farm, itaenda juu. Lakini kumbuka najenga yote ndani kutaeka.
Parking tutatafuta kiwanja nje. Kwa hivyo kazi ya Mungu haishagi, ili tuweze kujenga Sunday school, parking chini, Sunday school, tukiwezekana power room ya media iwe huko juu, ili Mungu aweze kutubariki. Mimi nilisema baba yangu hakupata shamba Nairobi, nikasema title deed ya kwanza nitaweka ya mfuko ya Mungu, ya Mungu ndio nitaweka kwanza mfuko, ili niweze kumiliki. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nabii akinena inatendeka. Kwa hivyo kile nimekunenea ukihifadhi ama uandike, na Mungu wa uzima atakubariki. Inua sadaka yako. Baba, ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Wewe ni Mungu. Angalia Bwana, hatuenendi kwa sababu ya tuko nazo, tunaenenda kwa sababu yako. Asante kwa maana utatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tuonane hapo kesho saa 8 na Mungu wa uzima awabariki. God bless you.